Sasa ndugu zanguni, mwenye nyumba ndo huyu hapa.
Ya, okay.
Karibuni sana.
Asante, habari bwana.
Safi kabisa.
Sasa hizi.
Salama, habari?
Bwana, huyu bwana tumwambia tutafutie chumba.
Ndiyo, sawa, kijana namfahamu sana.
Nyumba yenyewe ndio hii.
Nyumba ndo hii na chumba kiko humu ndani.
Ah, kipo humu ndani. Ah.
Kwa sababu kuna vyumba viwili, kuna chumba kinajitegemea na chumba kingine kinajitegemea. Kwa hiyo kimoja naishi mwenyewe na kingine ndo ambacho nilimwambia kijana kama kuna mtu anahitaji chumba basi naomba mlete.
Una mke baba mwenye nyumba?
Hapana, sasa hivi sina.
Oh.
Naishi peke yangu na uzuri wapo kwamba bwana pana amani, pana utulivu, kwa hiyo hamna shaka yoyote kijana wangu, karibu sana.
Ah, oh. Mama. Umeona nyumba? Kama treni.
Allah. Yaani hapa ndugu yangu hapa amani kabisa.
Kabisa.
Hapana shida yoyote kabisa ndugu yangu.
Sasa unajua nikwambia kitu? Madalali ndio maneno yenu. Allah. Amani kweli najua amani kila kitu. Baba una mke?
Kijana wangu. Sina mke, nimekwambia hapa pana amani.
Kweli Shortcut baba, usipaniki.
Hapa vurugu vurugu hakuna.
Una mke unaye?
Sina mke.
Hilo ndio lilikuwa jibu. She. Tafutie chumba kingine.
Allah.
Tafutie chumba kingine.
Allah. Sasa mzuri tena shida. Yaani amani kabisa yani.
Kweli haina shida. Utatafuta sehemu nyingine.
Baba. Hivi wateja au vitenga? Mateja vitenga.